Baada ya Aston Villa kushinda UEFA Europa League, baadhi ya timu za Premier League pia zimefurahia ushindi huo kwa sababu unaweza kuifanya England kuwa na timu sita kwenye UEFA Champions League msimu ujao. Hali hiyo imeweza kutokea kwa mara ya pili mfululizo kutokana na mfumo wa nafasi za Ulaya. Kwa kawaida timu nne za juu kwenye Premier League hupata nafasi moja kwa moja kwenda Champions League. Timu ya tano pamoja na mshindi wa FA Cup huenda Europa League, huku mshindi wa EFL Cup akifuzu Conference League. Mfumo huo ndio msingi wa ugawaji wa nafasi za Ulaya nchini England. Iwapo mshindi mmojawapo wa makombe ya ndani atamaliza ndani ya tano bora kwenye ligi, nafasi yake ya Ulaya huhamishiwa kwenda kwa timu inayofuata kwenye msimamo wa ligi. Ikiwa washindi wa FA Cup na EFL Cup wote wako kwenye top 6, basi timu ya saba hupata nafasi ya Conference League. Msimu huu Manchester City ambao wamemaliza wa pili kwenye Premier League walitoa makombe yote mawili ya ndani. Kutokana na hilo, nafasi ya tano na ya sita zinapelekwa timu Europa League, huku timu ya saba ikifuzu Conference League. Pia washindi wa mashindano ya UEFA hupata nafasi ya moja kwa moja Ulaya msimu unaofuata bila kujali walipomaliza kwenye ligi. Washindi wa Champions League na Europa League huenda moja kwa moja Champions League, wakati mshindi wa Conference League huenda Europa League. UEFA pia imeanzisha nafasi maalum ya ziada ya Champions League inayojulikana kama European Performance Spot EPS. Nafasi hii hutolewa kwa mataifa mawili yaliyofanya vizuri zaidi barani Ulaya kwa msimu husika. England tayari imehakikisha kupata nafasi hiyo kutokana na vilabu vyake kufanya vizuri kwenye mashindano ya Ulaya msimu huu. Kwa update zaidi za kimichezo na burudani kimataifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tufollow kama Kasaco Media. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu kwa taarifa zaidi na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Official Diaga.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.